Leo asubuhi tulikuwa na kikao na wafanyabiashara kuwapa mrejesho yaliyotokea kikao cha jana na juzi. Tangu mgomo ulivyotokea tumeshafanya kikao na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na tumeshafanya kikao na Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa alikuja kwetu, tulizungumza naye, lakini watu wakawa wanasema wanataka kumuona Mheshimiwa Rais. Wangependa kumuona Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais alisikia kilio chetu na alimwagiza Mheshimiwa Waziri Mkuu aje atuone. Majira ya mchana Mheshimiwa Waziri Mkuu alinipigia simu akaniambia, naombeni mje ofisini tukae tuzungumze. Ameagizwa na Mheshimiwa Rais atatue matatizo yetu. Tulienda na kamati yangu tukaenda kumuona Mheshimiwa Waziri Mkuu na tulikaa naye kuanzia saa 6 mchana mpaka saa 9 jioni tukizungumza changamoto za wafanyabiashara na namna ya kuziendea. Tulifanikiwa kuzungumza zote na baadhi nyingine mkuu wa mkoa alimwasilishia, anazijua, aliziona na akatuahidi kwamba anaenda msibani Lindi, atarudi na tutafanya kikao cha pamoja. Ilikuwa twende Dodoma, akasema hapana, yeye ameagizwa na Mheshimiwa Rais aje atatue changamoto zetu. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba tumpe siku ya leo, kesho atakuwa amerudi. Lakini tulimwomba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tukamwambia kwa sababu kule Kariakoo hali sio nzuri na watu wamechoka, na hasa majibu ya mamlaka ya mapato, viongozi na wafanyakazi wa mamlaka ya mapato, kwamba kauli za wanasiasa hawaziamini. Tunakuomba wewe Mheshimiwa Waziri Mkuu uende Kariakoo ukatoe tamko hilo mbele ya watu. Tukafanikiwa kwenda, tukaja saa 10 kasoro jioni, tukaja na Mheshimiwa Waziri Mkuu Kariakoo jana. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu alifanya kikao na wafanyabiashara, akatoa matamko yale na alipiga marufuku kwanza operations zile task force za TRA, alisimamisha kabisa zile operations za task force za TRA, na aliahidi wafanyabiashara atakaporudi kesho tutakutana naye Anatoglo kwa ajili ya kufanya kikao kazi na mawaziri wote ambao wanahusika na biashara, maana waziri wa fedha, waziri wa TAMISEMI, waziri wa sheria na katiba, tukae kama timu tutatue matatizo yetu. Na alituahidi hata yale matatizo ya kisera, ya kikanuni atayashughulikia. Sasa leo asubuhi nimeenda Kariakoo kuwapa mrejesho wafanyabiashara. Wameitikia wito na wamekubali kufungua maduka, lakini baadhi ya wachache ambao wanatumia kwa maslahi yao binafsi waliendeleza mgomo huo wa chini chini. Kwenye hotuba yangu pale nilisema na niomba vyombo vya usalama vifanye kazi yake, kwa sababu ukweli ni kwamba kufunga maduka ni kupaza sauti, na kama kupaza sauti Mheshimiwa Rais ameisikia, kilichopo ni kumtii na kumheshimu Mheshimiwa Rais. Tufungue maduka yetu, tupeane muda ili changamoto zetu tuweze kuzitatua. Sasa kama mwenyekiti nimeshatoa rai, nimeshawasihi wafanya biashara wafungue biashara. Sasa hawa wengine ambao wanapita na kuzuia biashara zifunguliwe, vyombo vya usalama vipo, vifanye kazi yake, viratibu zoezi hilo. Kamati yetu ipo, kuna kamati ya uongozi na tumeiongeza nguvu zaidi, tumechukua wafanyabiashara wa sekta zote ili tuweze kupeleka kilio chetu pale. Lakini mazungumzo ni kesho, kesho saa 4 asubuhi. Mimi ningewasihi wafanyabiashara na kurudia kuwaomba, Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa awamu ya 6, ni mwanamke, ni mama, tumsikilize na tumheshimu. Bahati mbaya wanafikiri labda mtu anaongea kwa kufoka. Mama haongei kwa kufoka. Mama anasema tumewasikia, kaeni kitako, tuzungumze. Kitako ni kesho. Kwa hiyo nawasihi wafanyabiashara waamini serikali ya awamu ya 6 na wao wajue kwamba wana bahati ya kuongozwa na mama, na mama anajua sisi ni wanaye, anatusikiliza. Mheshimiwa Waziri Mkuu alituahidi kabisa, akasema atatatua changamoto zile kwa sababu ameagizwa na rais. Sasa mimi hawa wengine ambao wanasema maduka yasifunguliwe ni kwa maslahi yao binafsi. Wanajua kwa nini wanataka wafanyabiashara wafungue maduka. Lakini kama ni kero zimeshapelekwa mezani na ziko tayari kusikilizwa.
Sawa, mnielewe. Mimi ni mbabe na mimi vile vile kama nyinyi mnavyotaka kuleta ubabe. Twende baba.
Habari zenu wananchi, ndugu zangu. Kwa majina naitwa Swedi Saidi, ni mfanyabiashara kama nyie, na kwa heshima na heshimu uongozi ambao tumeuchagua sisi. Kwa jina naitwa Swedi Saidi, ni mfanyabiashara kama nyie, na naheshimu uongozi ambao tumeuchagua. Lakini sasa katika pointi ambazo mwenyekiti ameziongelea hapa, watu kwa ujumla wameamua wenyewe Wameamua wenyewe kwa hiari yao kuitikia wito wa uongozi kutokana na kero ambazo zinatokana na TRA. Kila siku hakuna mtu ambaye asozijua. Sasa mwenyekiti yes anasema kwamba waziri mkuu, mimi mwenyewe nilikuwepo jana pale waziri mkuu alipokuwa anaongea anatuomba, na sisi ni wazaliwa wa hapa, tumezaliwa hapa, tumekulia hapa. Unajua serikali yetu jinsi walivyo, sisi ndio tunapata changamoto kila siku mambo haya ya kodi. Waziri mkuu anakuja, wao wanakula mshahara na hizo hela tunalipa sisi. Alafu ndio. Alafu anakuja anasema kwamba bwana nyie msiwe na wasiwasi, fungueni maduka. Kitendo cha sisi kukubali kufungua maduka, ndiyo mwenyekiti amekubali dhamana hiyo, lakini wale hawatolichukulia very serious, hawatolichukulia hivyo. Umeona? Kwa hiyo kutokana na uongozi ambao tulionao, kwanza inatakiwa kwanza msikilize maoni ya wanachama wote hawa ambao tumekuwekeni nyie hapo. Mtusikilize kwanza sisi. Unaona? Na sisi kugomea kufungua maduka hii serikali, kwa sababu si chini ya 10 billion US dollar kwa siku moja hapa Kariakoo, ni hela nyingi sana ambayo wao kama serikali wanapoteza kwa kila sekunde moja mapato. Unaona? Kwa kitendo cha sisi kusimama kidedea kusema hapana, hatukubali, wao popote walipo, hata tusipowapigia simu huko waliko, pressure ni kubwa. Kwa hiyo tutakaa nao meza moja na tutapata mwafaka vizuri tukiwa tumefunga maduka. Lakini mkibabaika mtaniambia.
Halo, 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 halo. Tusikilizane. Mwenyekiti alishamaliza. Kesho tunakutana Anatogoro, na kuna tangazo lingine la mwisho. Watu waliokamatiwa mizigo tunaomba majina yao waende jumuiya ya wafanyabiashara Kariakoo. Kwa heshima na taazima nafungia hapo. Asanteni kwa kunisikiliza. Twende kesho tukutane Anatogoro, turudi kwenye kazi zetu. Full stop. Tumeishia hapo.
Nimewaomba tena wenye kupenda kwenda kwenye kikao kesho na Mheshimiwa Waziri Mkuu tuungane pale. Sasa hiyo wengine ambao hamtaki kufungua maduka, basi endeleeni. Lakini serikali ya Mama Samia ni sikivu. Vyombo vya usalama wanajua kuna watu wachache, kuna kundi la watu wachache ambao wanaingilia haya mambo, wafanyabiashara ndio kupata shida. Mimi nawaambia na natamka hadharani, mimi nawaambia hata kama mtazomea, natamka hadharani, naomba ile timu iliyotengenezwa kwenda kwa ajili ya mkutano wa kesho, twende maduka yafunguliwe, na kesho saa 4 ambao wanataka kwenda kumuona waziri mkuu kwa ajili ya kikao cha kesho.